Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Alhuda TV Burundi, mimi ni Hamza Mahane. Tuna masiku kadhaa tukiwa tuko hapa Cape Town ambao ni South Africa. Warundi katika nchi hii au katika maeneo haya ya Cape Town wanapatikana katika sehemu gani? Na bado Alhuda TV Burundi tushafikia kwenye asilimia kadhaa ambao tayari tushatembea pia katika milima kwenda kutazama historia ya Uislamu hapa imeandikwaje. Tushakwenda kutazama msikiti wa kwanza wa hapa Cape Town unapatikana wapi. Tushakwenda kutazama sehemu jela aliyofungwa Nelson Mandela, tayari tumeshapafika hapo, na bado tunaendelea kuzitafuta sehemu zenye historia. Tunaweza tukasema kama ni Buyenzi. Hii ni sehemu ambayo inaweza ikafananishwa na Buyenzi kwa sababu gereji ni nyingi sana. Ukitaka kuja kuwaona watu kutoka katika ardhi ya Burundi, basi hapa wanakuwa ni moja katika sehemu ambapo makutanio ambao wanapenda kukutania hapa, na kila nchi inakuwa na sehemu ambayo ina makutanio yake. Moja kwa moja ninaye hapa ni moja katika wenyeji wangu ambaye tuko naye toka tulivyofika katika uwanja wetu wa ndege, lakini katika siku zote, katika mizunguruko yote. Anafahamika kwa jina la Sheikh Abdul Karimu, ni mmoja katika maimamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhuda TV imekujiongeza na inahitaji pia kwanza kufahamu masjidi yetu hii hapa ambayo inayopatikana hapa, inaelezeka kwamba hapa ni moja katika sehemu kubwa ambao Warundi wanakutania hapa. Kuna ukweli wote au bado kuna sehemu ambao Warundi ni wengi kinyume na hapa?
Kwa kweli, bismillah, alhamdulillah wakafa wa sallallahu wa baraka ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baad. Kwa kweli hii ni Masjid Nyanga ambao ina historia kubwa sana katika jiji la Cape Town, hususan katika taifa letu la Burundi, taifa la Congo, Tanzania na kwingineko huko Ghana, yani West Africa zimekusanyika hapa. Hapa ni sehemu ambapo vijana wanafanya kazi, wakiwemo vinyozi, wakiwemo wenye kugonga magari, wakiwemo wenye kufanya harakati nyingi sana za mjini za kuziendeleza harakati zao za kimaisha za kila siku. Na wamekaa chini muda mrefu kwa kukosa sehemu ya kuswalia, ndio wakawa wamesema angalau tutafute sehemu ambapo tutakuwa tukijiunga kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wamepata kiwanda hiki ambacho nachokiona. Ndo walianza kawaida tu za sala za kawaida za faradhi ambao inapatikana sala ya dhuhuri na alasiri. Mida ya jioni wanakuwa wengi wameshatawanyika kwenda majumbani. Baadaye wakaunga fikra, kwa nini tusiwe na Ijumaa yetu? Baada ya kuona kwamba tunaswali adhuhuri na alasiri, jioni tunakwenda nyumbani. Inapofika siku ya Ijumaa wanakwenda kwenye ingine miji wakiziacha kazi zao. Kumbe ni hapa hapa ambapo pamekusanyika harakati zao za kimaisha, wakasema angalau na sala ya Ijumaa tuweze kuiweka hapa. Wamewaona mashehe zao ambao wapo katika mji huyo na kuipanga ratiba, na hapa walilal hamdu miaka kadhaa sala tukufu ya Ijumaa inapatikana. Naam.
Naam, inshallah tuwapongeze kwa sababu kazi kubwa ambayo wamefanya, na hakuna kitu kikubwa sana katika maisha yetu kama kumwabudu na kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama namna wanavyosali, umoja wao pia ni mkubwa. Lakini tuangazie sisi Burundi tuna mataasisi yale ya Kiislamu, wale ambao wanaotubeba zaidi. Kuna makundi, lakini kuna ile taasisi rasmi mama kama vile COMIBU ndio inakuwa inatoa sheria moja kwa moja katika baraza la maimamu, inatoa sheria katika baraza la mashekh na mambo mengi ya Kiislamu ambayo kiasi kwamba Muislamu anaweza kuwa na shida akakimbia kwenye COMIBU. Hapa nyinyi hapa Cape Town mnalo kama hilo baraza ambalo linaloongoza Waislamu hapa Cape Town?
Hatuna baraza ambalo linaongoza Waislamu hapa. Taasisi sehemu zote zipo. Ukisema kwamba kuna taasisi ambayo inaongoza Waislamu kwa jumla kama vile COMIBU, hatuna. Tuna zile association za kidini zinazo harakati zao nzuri, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri wale ambao wanazisimamia. Lakini kama mfano wa COMIBU hapa hatuna katika taifa hii la South Africa, hususan wakisimamia majukumu ya watu ambao ni wageni, kama ulivyosema wakimbizi, wale ambao Tulihamia katika nchi hii kutoka katika nchi zetu za kinyumbani, bali hii nchi inayo taasisi yayo kubwa ambayo ipo katika utaratibu wa hii nchi, lakini kama sisi hatuna taasisi ambayo inasimamia majukumu ya Uislamu, eti kwamba tukipata matatizo tutaweza tukakwenda kwao au wakatuondolea matatizo yetu. Hapana, bali ipo katika fikra ambazo tunazo za kuunda baraza la mashehe. Chini kwanza tuanze kwanza kuunda ule umoja, chini kwanza tuanze kwanza kutatua na kujifunza ni namna gani tunaweza kutatua matatizo mengi hapo katika jamii. Lipo katika ndoto hilo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tuwafikishe.
Hapa Cape Town tuna mataasisi mawili au tunasema kwamba tuna makundi mawili mazito ndio yenye yako hapa Cape Town. Wito wako wewe kwa Waislamu ambao wako Burundi, salamu zako ni zipi?
Wito wangu kwa watu ambao wapo katika nchi ya Burundi, wito wa kwanza, watuombeeni dua sisi ambao tuko katika nchi ya South Africa. Nchi ya South Africa imeonekana au imekuwa ni nchi kubwa sana katika bara la dunia. Tuna mengi ambayo tunakumbwa nayo, tuna mengi ambayo yanatukuta. Kwa hiyo la kwanza ambalo tunaweza tukawaambia watu wa Burundi ambao ni ndugu zetu, wazazi wetu, wakubwa zetu, walezi wetu, mashehe wetu, tunakuombeeni mtuombee dua, hususan sisi kama wanadini wa hapa, ili kulipeleka jamii, guruduma la jamii kwa uzuri na ubora kabisa. Na wito wa pili ni kwamba yale ambayo mnasikia kwamba South Africa kwamba hakuna dini na kadhalika, hayo si kweli. Ni South Africa ni nchi ambayo kuna Waislamu, idadi ya Waislamu pia ni kubwa, na vijana wenu ambao tumekuwa katika mikono yenu tumeshatangulia huku, kwa hiyo tunapeleka Uislamu kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwezesha. Na jambo la mwisho pia kwa kuomba taifa la Burundi, na kuliomba taifa la Burundi ni umoja na mshikamano. Ni jambo ambalo limepotea sana katika mshtama wetu, hususan watu ambao tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli jamii ya Burundi tushikamane, tupendane na tuwaheshimu viongozi wa dini. Hilo ndio litakuwa ombi langu.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Alhuda, mwongozo wa jamii.